Ni matarajio yetu makubwa, hamjambo na karibuni hapa AzamNews katika taarifa yetu ya habari. Kama kawaida, uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Tunaanza kwa muktasari.
Hii si flyover ya kwanza, zinakuja zingine.
Rais Magufuli afungua daraja la juu Dar es Salaam laitwa Mfugale. Kivuko cha MV Nyerere kilichopata ajali mbioni kuanza kuvutwa kusogezwa nchi kavu. Waziri Mkuu Majaliwa awataka wanajiosayansi kulinda rasilimali za nchi. Rais Dr. John Magufuli amefungua daraja la kihistoria la juu katika makutano ya barabara za Nyerere na Mandela eneo la Tazara, Dar es Salaam, ambako limegharimu zaidi ya shilingi bilioni 100. Daraja hilo ambalo limepewa jina la Mhandisi Patrick Mfugale, afisa mtendaji mkuu wa TANROADS aliyehudumu serikalini kwenye Wizara ya Ujenzi zaidi ya miaka 40 kwa kuongoza, kubuni, kusimamia ujenzi wa barabara na madaraja makubwa nchini, ndiyo sababu ya yeye kupewa heshima hii na Rais Magufuli.
Mbele ya hadhara hii, na kitendo hicho naomba kiungwe mkono kwa makofi mengi sana sana, makofi mengi mengi na vigelegele. Mfugale oye! Mpe mkono jirani yako, ukimwondoa Mheshimiwa Rais, mwambie mimi nitafuata nyayo za Mfugale, wewe je?
Nimpongeze mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale ambaye ameshiriki kikamilifu katika kubuni, kuandaa michoro na kusimamia kwa karibu utekelezaji wa daraja hili. Hongera sana Mhandisi Mfugale na wote mlioshirikiana nao. Binafsi namfahamu Mhandisi Mfugale. Nilifanya naye kazi kwa karibu wakati wote nikiwa waziri wa ujenzi. Hivyo namfahamu kama mchapakazi, mzalendo, mwaminifu na mbunifu katika shughuli zake. Mengi yameelezwa, lakini yako mengi pia ambayo hayakuelezwa hapa. Ninakumbuka kwenye miaka ya 84 hadi 87 hivi, kwenye mwaka 2007 2008, hawa waliokuwa wasimamizi wakuu wa barabara na madaraja katika Wizara ya Ujenzi, baada ya kupewa maagizo fulani na wakubwa wao wakayakataa, wakaamuliwa kufukuzwa. Wamshukuru katibu mkuu aliyekuwepo ambaye alizuia kufukuzwa kwao kwa sababu palikuwa kinyume cha sheria, na wao kwa sababu walikuwa wameamua kusimamia maadili ya kihandisi. Nilitegemea wakati huo, kwa sababu Wahehe huwa wana tabia ya kujinyonga, Mfugale angejiua. Lakini yule mwenzake ambaye sio Muhehe, marehemu Mjungi, alikwenda kuchukua pisto akajipiga risasi. Na leo ni marehemu kwa sababu ya kusimamia maadili ya kazi yake ya kihandisi. Hiyo ndiyo gharama ya kuwa mwaminifu katika kazi. Mfugale aliamua kuendelea kukaa mpaka niliporudi tena Wizara ya Ujenzi nikamkuta yupo, amewekwa kwa kupewa dawati tu, anasoma magazeti. Wanapokwama mahali fulani utaalamu wanamuita kwa kumuuliza. Hiyo ndiyo gharama ya kuwa mwaminifu. Baada ya hapo nikamteua kuwa Chief Executive wa TANROADS. Tulikuta ujenzi wa kilomita 1 umeshafika bilioni 3 kwa kilomita. Akaanza tena kuushusha gharama ya construction per kilomita. Huyo ndiye Mfugale ninayemfahamu.
Lakini Rais Magufuli hakuishia tu kuelezea sifa za mhandisi Mfugale, hali kadhalika amewataka wakala wa barabara nchini TANROADS kuhakikisha wanasimamia na kutekeleza haraka iwezekanavyo ufungwaji wa kamera kwenye barabara ya juu ya daraja hilo na madaraja mengine makubwa nchini. Temaluge Kasuga ameshuhudia ufunguzi wa daraja hilo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hatimaye amezindua barabara ya juu maarufu kama flyover ya Mfugale, na ametumia nafasi hii kuweza kutoa maagizo kwa TANROADS kuhusiana tu na ufungwaji wa kamera kwenye barabara hii.
Nataka daraja hili lote la Mfugale lifungwe kamera, na hii kazi ianze mara moja. Kama mtamtumia kandarasi afanye hiyo kama zawadi, hamna tatizo. Kama hawezi, TANROADS Mfugale wewe mwenyewe tena ni daraja lako. Hatutaki tuone watu wanakufa hapa, hasa Wahehe wawe wanajirusha hapo, angalau tuwe tunawaona kwamba Muhehe mmoja anajiua hapa, anasema swera. Kwa hiyo kazi ya kufunga kamera daraja hili ifanyike mara moja, lakini na madaraja mengine yote makubwa makubwa, flyover zitakazokuwa zinajengwa zote ziwe zinawekewa option ya kuwa na kamera, ili kama mtu ametoka kule amelewa akaleta ajali na baadaye akalitoa gari lake akaondoka, ajulikane ni nani.
Lakini pia Rais Magufuli akawaagiza Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuhusiana tu na miradi ambayo inatekelezwa na TARURA.
Engineer Haji Iyombe yuko hapa. Huu mradi wa DMDP usimamiwe moja kwa moja na TARURA. Tulianzisha TARURA kwa lengo kubwa la kushughulikia barabara zote zilizoko za miji na za halmashauri. Kwa hiyo wataalamu waliokuwa wanashughulikia miradi hiyo samahani, watakuwa chini ya engineer ndugu Seif ambaye ndio Chief Executive wa TARURA. Ninajua katibu mkuu unaniangalia, lakini hayo ndiyo maagizo yangu, ili pasitokee watu wa kuchezea chezea hizi hela. Nataka hela hizi ziende kwenye miradi ilivyopangwa.
Lakini pia baadhi ya viongozi walipata nafasi ya kuzungumzia utekelezaji wa mradi huu wa daraja la Mfugale.
Mradi wa barabara ya juu ya Mfugale umegharimu jumla ya shilingi bilioni 106 milioni 965, ambapo jumla ya shilingi bilioni 92 na milioni 91 na 594 ni za ujenzi, shilingi bilioni 6 milioni 613 na 406 ni za usanifu na usimamizi, na shilingi bilioni 8.26 zimetumika kulipa fidia na uhamishaji wa miundombinu ya huduma za jamii.
Daraja hili limejengwa kwa nguzo 26 kubwa, unaweza kuziona hapo, ziko 13 kila upande na ziko 26 ujumla wake, lakini zimekaa juu ya piles 133, yani kila nguzo ina pile 12, na urefu wa daraja lenyewe ni mita 425.
Imepunguza sana tatizo la foleni kwa usafiri wa magari ya abiria na mizigo. Naamini flyover hii itachangia katika Ukuaji wa uchumi na uwekezaji katika jiji kuu la biashara Dar es Salaam.
Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza tu na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuhusiana na ufunguzi wa daraja hili la Mfugale.
Kwa kweli hapa ametuonyesha mfano, yeye ni baba wa kuigwa, anaisemea ilani vizuri sana. Jiji la Dar es Salaam lilikuwa inapoteza takriban bilioni 400 kwa mwaka kwa sababu ya foleni. Watu mnakaa foleni kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, amesema tulikuwa tunakaa foleni dakika 90, lakini sasa imepungua kutoka dakika 90 mpaka dakika 15 na dakika 0 kwa kutoka kwenda moja kwa moja kutoka mjini kwenda airport. Yaani hii maendeleo makubwa sana kwa ajili yetu ya Dar es Salaam. Naamini tunakwenda kuendelea.
Sasa hivi hakuna siasa za majukwaani. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatekeleza wajibu wake kwa vitendo. Kusema la ukweli, sisi wananchi wa kawaida tumemkubali na tunamfagilia na tunamuombea.
Daraja hili la juu limegharimu takribani bilioni 106, ambapo daraja la juu la Ubungo ambalo hile litakuwa na ghorofa tatu litagharimu takribani bilioni 247. Na kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, daraja hili gharama hizi zimeweza kulipwa na serikali ya Japani pamoja na serikali ya Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, AzamNews.
Ile itakuwa limfugale.
Hilo la Ubungo.
Ushapita hii hapa hiyo Mfugale.
Bado tangu limefunguliwa leo sijapita.
Nimeshaionja.
Umepita juu. Ukutaka kujitupa.
Vikosi vya wazamiaji vinavyoongozwa na Jeshi la Wananchi katika kukinusuru kivuko cha MV Nyerere vimefanikiwa kukipindua kivuko hicho na kuviweka katika hali ya kawaida tayari kwa ajili ya kukivuta na kukisogeza nchi kavu. Akiongea mara baada ya kukamilika kwa zoezi hilo lililochukua takriban siku 5, mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo amesema kwa sasa kazi hiyo imefikia 85%, hatua inayoongeza matumaini ya kufanikisha zoezi hilo katika muda mfupi ujao ili kivuko hicho kiweze kufika nchi kavu na kukarabatiwa na kisha kiweze kutoa huduma kwa wananchi. Innocent Alois anatutaarifu zaidi.
Ni katika kisiwa cha Ukara, shughuli za kukinasua kivuko cha MV Nyerere kilichopinduka na kuzama katika ziwa Victoria zinaendelea. Ikiwa ni siku ya 5 tangu kuanza kwa zoezi hilo linalofanywa kwa usimamizi wa Jeshi la Wananchi la Tanzania wakishirikiana na vikosi vingine vya uokoaji na kampuni binafsi na umma, wamefanikiwa kukigeuza kivuko hicho.
Kazi kubwa ni kukisogeza huku nchi kavu ili kiweze kufanyiwa matengenezo, lakini hakiwezi kusogezwa nchi kavu kabla ya kukitoa maji. Mle ndani kuna maji mengi, na ndio maana tunasema kwa 85% tumeshakisimamisha hiki chombo, lakini hatuwezi kusema tumekamilisha 100% kabla hatujakileta sehemu ya matengenezo.
Zoezi hili limeleta matumaini makubwa kwa wakazi wa kisiwa hiki cha Ukara, lakini wale wapiganaji wote waliopambana tangu siku ya kwanza hadi hii leo kuhakikisha kwamba kivuko hiki kinatoka kikiwa salama salmini.
Kwa kweli kivuko kilikuwa kimepinduka, kikawa kimeangalia chini, lakini kwa sasa hivi tuna matumaini kwamba kinaweza kikatoka.
Ila kwa oni langu na wazo langu, ningeomba serikali ilete kivuko kingine kikubwa zaidi ya hiki, maana kisiwa cha Ukara sasa hivi kina watu wengi sana.
Zoezi hili la kukinusuru kivuko limefanikisha kupatikana kwa mwili wa mtu mmoja.
Leo tumepata mwili wa mtoto mmoja na bado tuko katika eneo tukiendelea na shughuli ya uokoaji, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba hiki chombo tumekitoa ndani ya maji.
Aidha, kamati ya maafa ya ajali ya MV Nyerere imeendelea kupokea michango ya rambirambi kutoka kwa walioguswa na msiba huu.
Familia nzima ya TPB Bank tumeguswa sana na tukio hili kama benki ya serikali. Tunawapa pole na tunaombea kwa Mungu aweze kuwafariji na kuwaponya wale ambao wameumia katika tukio hili.
Hadi leo asubuhi saa 2 kamili kwenye akaunti tuna milioni 764 11,748. Tumelipa jumla milioni 266. Kwa hiyo kwenye akaunti sasa hivi fedha ambazo bado zipo ni milioni 498 11,748.
Manusura na wafiwa nao wameendelea na zoezi la kupokea fedha kama ilivyotangazwa na serikali, licha unaodaiwa kuwa ni manusura Wasiokuwepo kwenye orodha ya watu 41 kuendelea kuwepo katika eneo hilo licha ya serikali kuwakana siku moja iliyopita.
Mpaka sasa hivi mimi nashangaa hata jina langu halimo, na sijawahi kutoka wodini mpaka nimekuja kutoka siku ambayo wamezika, ambao tulikuwa tumelazwa tumeshinda humo humo mpaka siku ya mwisho majina yetu hayamo.
Aidha, hali ya utulivu na amani imeendelea kwa watu wenye shauku na zoezi hili la kukinusuru kivuko cha MV Nyerere, wakitumaini huenda wakaiona miili ya wapendwa wao ambayo bado haijapatikana. Zoezi la kukinasua kivuko cha MV Nyerere lililochukua takriban siku 5, hatimaye wazamiaji wamefanikiwa kukisimamisha na kukiweka sawa kivuko hiki tayari kwa kukikokota hadi nchi kavu. Kinachoendelea hivi sasa katika maji hayo, kinachoendelea hivi sasa ni kujaribu kutoa maji yaliyoingia ndani ili waweze kukikokota na kukisogeza hapa nchi kavu. Kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Ukara, mimi naitwa Innocent Alois wa AzamNews.
Hali kadhalika leo Rais Dr. John Magufuli kabla ya kufungua daraja la juu katika makutano ya barabara za Nyerere na Mandela eneo la Tazara aliwaongoza Watanzania kuwakumbuka waliofariki dunia katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere.
Ndugu zangu, wiki iliyopita taifa letu lilikuwa kwenye simanzi kubwa kufuatia ajali ya kuzama kwa meli ya MV, kwa feri ya MV Nyerere ambayo ilisababisha vifo vinavyokadiriwa kufika watu 230 vya Watanzania wenzetu na wengine baadhi yao kujeruhiwa. Ninaomba basi kwa heshima kubwa ya hawa marehemu ambao wametangulia mbele ya haki, tusimame angalau dakika moja tukiwaombea. Roho za marehemu zipumzike kwa amani. Amina. Ndugu zangu wananchi, napenda kutumia fursa hii kurudia tena. Napenda kuwashukuru na kuwapongeza Watanzania wote kwa mshikamano mkubwa mliouonyesha tangu kutokea kwa ajali hiyo mpaka sasa. Hongereni sana Watanzania. Natambua kuwa wengi wetu bado tupo kwenye huzuni kubwa na simanzi, lakini hatuna budi kufanya kazi. Vitabu vyetu vitakatifu pia vinatufundisha hivyo. Lakini nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kutafakari kwa kina ajali iliyotokea ili tujifunze. Kila mmoja wetu atafakari. Viongozi wenye dhamana ya kusimamia vyombo vya usafiri watafakari na kujifunza kupitia ajali hii. Watendaji wanaosimamia usafiri pia watafakari. Na hali kadhalika wananchi ambao ndio watumiaji wakubwa wa vyombo vya usafiri nao wanapaswa kujitafakari. Ni imani kuwa kama sote tutatafakari vizuri na kujifunza, ajali kama hizi zitaepukika, na endapo zitatokea basi madhara yake hayatakuwa makubwa sana.
Bado tusalie hapo hapo. Mila na utamaduni wa jamii ya Wakara inayofahamika kama Lichumu imekuwa gumzo kwa wageni wanaofika katika kisiwa hicho kutoa msaada kwa waathirika wa ajali ya kivuko cha MV Nyerere, hasa inaposhuhudiwa baadhi ya vijana wakishindwa kushiriki kuopoa miili ya watu waliofariki dunia kwa ajali hiyo. Kwa mtazamo wa kiutamaduni, juhudi za kukinusuru kivuko cha MV Nyerere ni kama kupoteza muda kwao, kwa kuwa hakuna Mkara anayeweza kukipanda kivuko hicho hata baada ya kukarabatiwa, kwani wanaamini kivuko hicho kwa sasa ni lichumu, yaani kivuko cha vifo vya laana. Innocent Alois amezungumza na mmoja wa wazee wa kabila hilo.
Tangu kutokea kwa ajali ya MV Nyerere, tumesikia mengi kuhusiana na mila na tamaduni za kabila hili. Mojawapo ni lile la vijana kushindwa kutoa msaada Wa uopoaji wa miili ya wapendwa wao, lakini pia hata kuwasaidia manusura wa ajali hiyo siku ajali ilipotokea. Nakutana na muhenga wa kabila la Kikara, Olu. Yeye ana mengi ya kutufahamisha kuhusiana na mila na tamaduni za kabila la Ukara.
Kwa uzamaji wa meli na vifo ambavyo vimetokea kwa asili ya Mkara ni tatizo kubwa sana, na hivi vifo kiasili tunaita lichumu.
Lichumu tafsiri yake ni nini hasa?
Kufa bila kuugua, hiyo ndio wanaita lichumu. Kumpiga, kumkata na panga, kumnyonga, kuzama majini, hiyo ndio wanaita lichumu. Sasa vifo kama hivyo huwa Wakara walikuwa hawavitaki kabisa, na ikishatokea hivyo kinaleta shida katika familia. Ndio maana ukianza hata kuzunguka kwenye miji ya wafiwa, marehemu karibu wote wamezikwa nje ya uzio wa mji. Hawezi kuzikwa katikati ya mji kwa yule ambaye bado anakamatilia mila na desturi, ikiwa na maana kwamba akizika katikati ya mji bado anakaribisha kifo kama hicho kuzidi kutokea ndani ya familia ile. Na pia marehemu anapokwenda kutolewa majini huwa kuna mtu anateuliwa special wa kwenda kumkamata, kufunga kamba. Kama ingekuwa ni mbali, anafunga kamba, anafunga kwenye mtumbwi, wanazoza kwa kasia, wanamleta mpaka nchi kavu. Kuzika, hazikwi kwa sanda la nguo, anazikwa kwa sanda la migomba ya majani, majani ya migomba ya ndizi. Kwa hiyo ndio inakuwa ni sanda yake.
Na labda kwa mume au mke ambaye amefiwa na mwenza wake, labda humchukua muda gani mpaka kupata mwenza mwingine?
Ni kwamba yule aliyefiwa kwa mila na desturi wanamhesabu kama ni mchafu, ni najisi. Sasa ili unajisi umtoke, wanampeleka kumtakasa. Nani amtakase? Kama ni wa kike, wanatafuta mtu wa kiume anakwenda kufanya naye tendo la ngono. Kwa hiyo watu waache mila hizi, tuangalie muda tunaokwenda nao.
Hayo ni machache tu kuhusiana na mila na tamaduni za kabila hili la Kikara ambalo limepoteza zaidi ya watu 200 katika ajali hii ya MV Nyerere. Kutoka hapa katika kisiwa cha Ukara, kijiji hiki cha Bwisya, mimi naitwa Innocent Alois wa AzamNews, Mwanza.
Tamaduni umeusikia huo Ivona?
Mila sasa.
Lakini ameeleza vizuri Oru pale, mzee Oru, kwamba mila hizi sasa ziachwe, za kale mno, watu waende na wakati.
Sasa yani jamani.
Ha? Hii ni AzamNews. Wafanya biashara soko la Mabibo watia ngumu kuhama, wazusha vurugu. Uimara wa vikosi vya kulinda amani vya Tanzania vyapongezwa na Umoja wa Mataifa.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni AzamNews, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka jumuiya ya wanajiosayansi nchini kuhakikisha wanafanya utafiti wa kutosha kuhusu rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia, kwani bado sehemu kubwa ya nchi haijafikiwa na utafiti wa namna hiyo ni mwafaka. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo leo Dodoma alipofungua kongamano la jumuiya hiyo na kuwataka wanajiosayansi hao kuwa walinzi wa kwanza wa rasilimali za madini, maji na mafuta bila kujali wako serikalini au kwenye sekta binafsi. Alan Silvery ana taarifa kamili.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema wanajiolojia hao wanapaswa kuwa sehemu ya mabadiliko ya serikali, huku akiwataka kutumia vizuri taaluma yao kwa kuongeza juhudi katika utafutaji wa madini nchini.
Nyie wana geoscience, jukumu lenu kwenye uboreshaji wa sekta madini hasa ni nini?
Lakini pia mnaweza kujiuliza tena kama nyinyi ni sehemu ya mabadiliko. Kama Mzee Mruma ameweza kuibua haya yote na akashauri, na kazi aliyoifanya inaonekana ni yenu wanasayansi. Sasa je, nyie ni sehemu ya mabadiliko haya? Swali hili linaulizwa kwa sababu tuna wanasayansi wengine toka miongoni mwenu, kazi yao ni kupinga. Kwa hiyo swali hilo lilikuwa na msingi huo. Na nyie mtuhakikishe kwamba mnatumia vizuri taaluma yenu. Migodi mingine mikubwa ambayo pia inaendesha shughuli zake hapa, kama ni muhimu kuendelea nayo, kama kuna umuhimu wa kuifunga, nyie ndio mtatushauri. Nitoe wito kwenu kutumia ipasavyo utaalamu na uzalendo mlionao ndani ya nchi ili tuone idadi ya migodi mingi midogodogo, mikubwa, ya kati inaongezeka baada ya kuwa imeshafanyiwa utafiti ili iweze kuleta tija kwa maendeleo ya taifa letu.
Mapema katika taarifa yake kwa Waziri Mkuu, Waziri wa Madini Angellah Kairuki akatolea ufafanuzi kuhusu mikakati ya wizara katika kuhakikisha inaimarisha ulinzi wa rasilimali madini ili ziwanufaishe Watanzania wote.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la serikali ya awamu ya tano ni pamoja na kuhakikisha kwamba rasilimali madini inawezesha na kuwanufaisha Watanzania wote katika kuongeza pato la taifa, lakini pia tumefanya hivyo kupitia marekebisho ya sheria mbalimbali za madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sheria yetu ya madini ya mwaka 2010 na marekebisho yake ya mwaka 2017 na kanuni zetu za madini za mwaka 2018 kwa hakika zote zinatoa fursa kwa serikali kuimarisha udhibiti wa mfumo mzima wa biashara ya madini, lakini pia katika kusimamia shughuli za utafutaji pamoja na uchimbaji wa madini nchini.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefunga mkutano mkuu wa Jumuiya ya Tawala za Serikali za Mitaa ALAT, ambapo katika mkutano huo ametoa onyo kwa wakurugenzi wa halmashauri, madiwani, wenyeviti wa halmashauri kubadilisha mitizamo yao katika matumizi ya fedha zinazokusanywa na kupunguza migogoro isiyo na tija katika halmashauri. Allen Silveri, AzamNews, Dodoma.
Waziri wa mambo ya nje Dr. Augustine Mahiga atahutubia mjadala mkuu wa mkutano wa 73 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ulioingia siku ya tatu New York, Marekani. Nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa hutumia mkutano huu wa Baraza Kuu ambao hufanyika mara moja kila mwaka kuelezea mambo wanayoyafanya ikiwa sehemu ya ushirikiano kati yao na chombo hicho chenye wanachama 193. Mwandishi wetu Jane Shirema ambaye yuko New York, Marekani amezungumza na Balozi Mahiga ili kutaka kufahamu nini utakuwa ujumbe wa Tanzania kwenye mkutano huo.
Kutoa shukurani kwa nchi nyingi na marafiki wengi ambao wametoa rambirambi kwa ajali iliyotokea kwenye ziwa Victoria na kupoteza maisha ya watu wengi. Nimefarijika sana, nchi nyingi, marafiki wengi hapa Umoja wa Mataifa pamoja na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa wametoa salamu za rambirambi kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na nadhani hii imekuwa ni ishara nzuri sana.
Hujagusia amani kwa vile vikosi vinavyolinda amani nje ya Tanzania.
Na ndio maana nimesema nje ya Tanzania tunalinda amani katika bendera ya Umoja wa Mataifa. Tuna askari wetu wa Tanzania.
Lakini hivi karibuni, Mheshimiwa Balozi, tumeshuhudia askari wetu wamekufa, wanavamiwa, wengine wanasema katika ile eneo waliloko kule DRC ni eneo hatari. Sasa hilo linakuwaje?
Kuna ulinzi wa amani ambapo unasimama tu pale ambapo kuna amani na kuhakikisha kwamba unatenganisha wale wahasimu. Lakini kuna aina ya pili ambapo amani haipo na lazima itafutwe kwa nguvu. Na sisi ni sehemu ya kikosi cha Umoja wa Mataifa kinachoitwa Intervention Brigade ya askari 3,000, wengi kutoka Tanzania, Afrika Kusini na Malawi, ambapo tumetoa sura mpya kabisa kwa Umoja wa Mataifa katika Kongo, ambapo imebidi tupambane ikibidi ili kuzima baadhi ya vikosi ambavyo vilikuwa vinahatarisha amani Kongo, lakini pia kuhatarisha usalama wetu.
Ndipo katika hali hiyo tuliweza kuwadhibiti kile kikundi cha M23 na sasa tunadhibiti kile kikundi cha ADF ambao katika jukumu hilo tulipoteza askari wetu 15. Lakini Umoja wa Mataifa umekubali kuongeza nguvu na vifaa ili swala hili liendelee na kikosi chetu pamoja na vikosi vya Afrika Kusini na kupewa vifaa vipya ili tuendelee na tatizo hili.
Mlizungumzia jinsi gani wanawake wengi wataweza kushiriki katika hivyo vikosi vya kulinda amani, kwa sababu inasadikiwa kwamba mwanamke katika mambo ya amani ana ushawishi wake.
Sio tu wanawake katika vikosi vya kulinda amani. Sasa hivi vikosi vya Tanzania katika maeneo ya kulinda amani tuna askari kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, tuna askari wa polisi, na humo ndani kuna wanawake na tuna raia. Na hawa ni sehemu katika kuleta amani. Sio tu daima uwe na mtutu wa bunduki, lakini pia ni kusaidia vikundi ambavyo havikubaliani, kuweza kuwasaidia kuzungumza na hatimaye kuweza kutekeleza amani. Na ndiyo maana tunaposema ulinzi wa amani, pale palipo na amani lazima uambatane na hatua ya pili ambayo inaitwa peace building, yani ujenzi wa amani ambayo ni endelevu na ya kudumu. Na hiyo haihitaji mtutu wa bunduki, unahitaji kutengeneza taasisi na taratibu ambazo zitafanya amani idumu. Kama ni swala la kutengeneza taasisi za kitamaduni.
Ni Balozi Augustine Mahiga, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, alipozungumza na Jane Shirima. Wakati sasa kupata utabiri wa hali ya hewa na Halima Shebuge.
Karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na hali ya mvua inatarajiwa kuendelea katika maeneo ya pwani ya kaskazini, lakini kwa usiku huu inatarajiwa kuwa ni hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Vile vile hali hiyo inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara, wakati maeneo mengine yakisalia kuendelea kuwa ni makavu kwa usiku huu. Na upepo wa bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, hivyo basi kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Hapo kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, lakini mkoa wa Dar es Salaam kunatarajiwa kuwa ni mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Hali ya mvua pia inaendelea kuimarika katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara, na hii inatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria katika mkoa wa Kagera kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua ikiambatana na ngurumo za radi vile vile katika mkoa wa Mara pamoja na Mwanza, huku Shinyanga kukiendelea kuwa na mawingu na ngurumo za radi, lakini kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Shinyanga kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 33 na kufanya mkoa huu kuwa na hali ya joto zaidi kuliko maeneo mengine. Magharibi mwa nchi huku kunatarajiwa kuendelea kuwa ni pakavu, na katika mkoa wa Kigoma pia hali inatarajiwa kuwa ni ya joto, kwani kiwango cha juu cha joto pia kitafikia hadi nyuzi joto 33. Katikati mwa nchi katika mikoa Singida pamoja na Dodoma hapo kesho pia kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, lakini katika mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Nyanda za juu kusini katika mikoa Iringa, Mbeya pamoja na Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, huku kukiwa na mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Katika mkoa wa Ruvuma ndio kunatarajiwa kuwa na hali ya joto zaidi katika ukanda huu, kwani kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 30. Na katika mikoa ya pwani ya kusini, Lindi pamoja na Mtwara hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu na kiwango cha juu cha joto kuwa kati ya nyuzi joto 30 mpaka nyuzi joto 31. Ni hayo tu kutoka utabiri wa hali ya hewa usiku wa leo. Mimi ni Halima Shibugi.
Kodi ndogo za baadhi ya bidhaa zaikosesha mapato Zanzibar. Mahakama yahimiza upelelezi wa kesi ya Rugemalira na Set ukamilike.
Tunawaalika tena katika taarifa yetu ya habari hapa AzamNews, ukiwa nami Charles na mwenzangu hapa Ivona. Wafanya biashara wa soko la Mabibo maarufu kama Mahakama ya Ndizi Dar es Salaam wamewataka viongozi kumaliza mgogoro uliopo baina yao ili wasiendelee kubugudhiwa katika biashara zao, kwani wameendelea kuishi kwa hofu kutokana na matamko ya kila mara ya kuwataka kuhama katika soko hilo. Kauli hiyo imetoka baada ya tamko lingine la kuwataka wahame katika soko hilo ifikapo Oktoba 4 mwaka huu na kusababisha vurugu kubwa zilizotulizwa na viongozi wa Ubungo akiwemo mkuu wa wilaya hiyo. Wafanyabiashara hao wanatakiwa kuhamia soko la simu 2000, lakini wao wanadai soko hilo lina eneo dogo lisilokidhi mahitaji yao. Esther Bila Malisa anatuarifu zaidi.
Ni mabaki ya matairi yaliyochomwa na wafanyabiashara hao baada ya kutokea kwa tafrani iliyozuka kufuatia tangazo la kuwataka kuhama kwenye soko hilo, jambo ambalo wanadai sio sahihi, kwani wanapotakiwa kuhamia kwenye soko la simu 2000 ni padogo. Kutulizwa kwa mgogoro huo uliosababisha wao kuchoma matairi barabarani na kuzuia baadhi ya magari kwa saa kadhaa ni kelele za kutaka serikali imalize mgogoro huo.
Tangazo lao lilikuwa linasema kwamba wafanyabiashara watakiwa kuondoka kwa hiari kuanzia jana tarehe 26 mpaka tarehe 4 saa 10 watu wote wao wameshaondoka. Kwa walitangaza jana, walitangaza pia leo, lakini wafanyabiashara walikuwa wanaendelea kufanya shughuli zao kama kawaida.
Endelea kuomba serikali sasa ifikie mwafaka kwa sisi wafanya biashara kututoa hii hali ya wasiwasi, sababu tunaishi kama vile tupo vitani. Kila tukiamka hatujui kwamba ni adui yetu anakaa upande gani.
Watu tunasomesha watoto kutokana na mikopo ya watu hapa. Vijana wote wengine walikuwa wezi, ni wezi wa kutisha, lakini kutokana na hili soko sasa hivi sio wezi.
Kwa mujibu wa waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo, alisema eneo hilo ni mali ya kiwanda cha Urafiki kama ambavyo hukumu ya mahakama imeamuru, hivyo wafanyabiashara hao wanatakiwa kuhama na kupisha shughuli za kiwanda hicho.
Na basi kufuatia hilo nimezungumza na mkuu wa wilaya ya Ubungo Kisare Makori, ambaye pamoja na mambo mengine anaonyesha kusikitishwa kwake kwa kile alichodai vyombo husika kukosa ushirikiano katika kutimiza agizo la mahakama.
Msimamo wangu au msimamo wa serikali kwa maana hiyo, kwa sababu mimi niko pale kama mkuu wa wilaya, kwa hiyo ninachosema sio msimamo wangu binafsi, ni msimamo wa serikali.
Ndiyo.
Na ni ukweli usiopingika kwamba hukumu ya mahakama, hakuna anayeweza kupingana na hukumu ya mahakama. Panapokuwa na hukumu ya mahakama, kama hukubaliane na hukumu ya mahakama, unakata rufaa mahakamani. Huo ndio utaratibu wa kupinga hukumu ya mahakama. Kwa hiyo sisi kama serikali hatuna tatizo na hukumu ya mahakama ambayo kimsingi toka mwaka 2004 kwa mara ya kwanza kulipotokea, kwa sababu pia ni vizuri watu wakifahamu background ya swala hili la soko la simu 2000, amina, la soko la Mabibo, kwamba hiyo hukumu ni ya hukumu ya mwaka 2004, sio hukumu ya leo. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo kabisa na utekelezaji wa hukumu ya mahakama. Tatizo ni namna ya kutekeleza hukumu hiyo ya mahakama. Nadhani inakuwa ni changamoto, kwa sababu hata katika hiyo hukumu ukisoma, mahakama ilielekeza kipindi hicho iliyokuwa manispaa ya Kinondoni ilisema kwamba uongozi wa kiwanda kwa kushirikiana na manispaa ya Kinondoni kabla ya mgawanyo sasa kwamba ni manispaa ya Ubungo, lakini hukumu ile ilikuwa ni wakati bado hakujawa na hizi wilaya mbili, Kinondoni na Ubungo, kwamba washirikiane kuona namna ya kuondoa wale wafanyabiashara Kutoka kwenye eneo lile ambalo ni eneo la kiwanda. Kwa hiyo huu utaratibu wa namna ya kushirikiana ndio inakuwa changamoto, lakini kimsingi hukumu ya mahakama iko pale pale, na msimamo wa serikali ni kwamba hukumu ya mahakama lazima itekelezwe. Huo ndio msimamo, kwa sababu hakuna jinsi ambavyo serikali inaweza ikapingana na hukumu ya mahakama.
Ni Kisare Makori huyo, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekiri kuendelea kukosa mapato yatokanayo na kodi kutokana na kodi ndogo inayotozwa ikilinganishwa na wimbi kubwa la vyakula vinavyoingizwa Zanzibar kutoka nje ya nchi. Hayo yameelezwa na Waziri wa Kilimo, Mali Asili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar, Rashid Ali Juma, alipowasilisha ripoti ya utekelezaji wa maagizo ya Kamati ya Fedha, Biashara na Kilimo ya Baraza la Wawakilishi kwa mwaka wa fedha 2018-2019. Naima Haji anatuarifu zaidi.
Vikao vya Baraza la Wawakilishi vimeendelea visiwani Zanzibar. Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Rashid Ali Juma, amesema jumla ya tani 143,000 za chakula zimeingizwa nchini, wakati mahitaji halisi ya chakula ni tani 70,552. Amesema kutokana na hali hiyo, serikali imekuwa ikikosa mapato kwa kutoza ushuru mdogo wa bidhaa zinazoingizwa nchini.
Kamati inashauri Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi kuzisambaza ripoti za hali ya chakula Zanzibar kwa mwaka 2016 hadi 2017 kwa wadau wakiwemo wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na wananchi ili umma uelewe mwelekeo mzima wa upatikanaji na ukosekanaji wa chakula katika nchi yetu.
Akizungumzia suala la utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wakulima, Waziri Rashid amesema wizara imo katika harakati za kuvipatia mikopo vikundi hivyo kupitia Benki ya Maendeleo ya Tanzania TADB bila ya kutoza riba ili kuimarisha jitihada za wakulima katika kuendeleza sekta ya kilimo.
Wizara imewasilisha maombi ya mikopo kwa vikundi 119 kwenye Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, vikundi viwili Kilimo Mkombozi cha Mfenesini na Mkulima Sakosi Mkokotoni vipo katika hatua za mwisho ya kuwapatia mapesa hayo ya mkopo ambayo hayatapungua milioni 70 kwa kikundi.
Kamati haikuridhishwa na vitendo vya baadhi ya wakulima waliokodishwa mashamba ya karafuu kwa nia njema ya kuliokoa zao hilo na kuliingizia fedha za kigeni serikali yetu. Kwa bahati mbaya, azma hiyo nzuri ya serikali haijatekelezwa ipasavyo, kwani bado kuna baadhi ya wakulima hawajalipa madeni yao.
Wizara inajishajiisha kuimarisha uzalishaji wa mafuta na alki za mimea, usalifu wa mwani kwa kutengeneza vyakula, vipodozi na pia kuangalia uwezekano wa kuzalisha bidhaa nyingine za mwani zenye thamani kubwa kwa matumizi ya viwandani. Wizara pia inajishajiisha matumizi ya njia bora zaidi ya usalifu wa dagaa ili liweze kuvutia wateja zaidi na kuuzwa kwa bei kubwa zaidi.
Kamati ya Fedha, Biashara na Kilimo imeshauri Wizara ya Biashara na Viwanda ya Zanzibar kuhakikisha inaimarisha viwanda ili kuinua uchumi wa nchi. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, AzamNews.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeutaka upande wa mashtaka katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili Habib Yasin Set na James Rugemalira ujitahidi kukamilisha upelelezi ili hatima ya kesi hiyo ijulikane. Hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shaidi amesema hayo baada ya wakili wa serikali mwandamizi Kishenyi Mutalemwa kudai kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya kutajwa, lakini upelelezi bado haujakamilika. Isabella Malisa ana taarifa kamili.
Kwa upande wa wakili anayemtetea Rugemalira, Didas Respicius, ameeleza mahakamani hapo kuwa sera ya mahakama ni mashauri yasikilizwe na kutolewa uamuzi kwa wakati kutokana na kesi hiyo kusogezwa mbele mara kwa mara kwa mwaka sasa. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi kwa kula njama, kujihusisha na mtandao wa uhalifu, kutoa nyaraka za kugushi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, kutakatisha fedha na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 309. Kesi hiyo imeahirishwa tena hadi Oktoba mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Wakati huo huo, kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Imeahirishwa hadi Oktoba 25 mwaka huu ambapo maelezo ya awali ya kesi hiyo yataanza kusomwa. Maelezo hayo ya awali yameshindwa kusomwa leo baada ya mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa kuieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa hadi sasa hajapata wakili wa kumsimamia utetezi wake na kuiomba mahakama mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonde apatiwe muda wa kupata wakili huyo. Mbali na hoja hiyo ya Msigwa, wakili wa serikali Simon Wankyo ameeleza mahakama kuwa kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya washtakiwa hao kusomewa maelezo ya awali, lakini hakimu mkuu Wilbard Mashauri anayesikiliza kesi hiyo yupo likizo. Washtakiwa wengine wanaokabiliwa na kesi hiyo ya kufanya mkusanyiko bila kibali wanatetewa na wakili Peter Kibatala ambao ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu na naibu katibu mkuu Bara ambaye pia ni mbunge wa Kibamba John Mnyika. Wengine ni mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Mjini Esther Bulaya na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko. Esther Belamalisa, AzamNews, Dar es Salaam.
Rais Dr. John Magufuli amekutana na kuzungumza na mjukuu wa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza Prince William Ikulu Dar es Salaam. Rais Magufuli amekutana na Prince William leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya utalii, ambapo katika mazungumzo yao Prince William ameeleza kufurahishwa na uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na Uingereza na amemshukuru Rais Magufuli kwa kupata nafasi ya kuzungumza naye. Prince William amezungumzia juhudi anazozifanya katika kuhifadhi wanyamapori na amemuomba Rais Magufuli kuendelea kushirikiana kukabiliana na ujangili hasa wa tembo. Rais Magufuli amemkaribisha Prince William kuja Tanzania wakati wowote na ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili yanaendelea kuimarishwa, huku akimhakikishia Tanzania kuendelea kupambana na ujangili hasa wa tembo na kwamba kwa hivi sasa tatizo hilo kwa kiasi kikubwa limepungua. Prince William ambaye aliwasili jana atakuwepo nchini kwa siku 4 hadi kesho kutwa Jumamosi.
Aliongea Kiswahili bwana.
Nilimsikia alisema tu habari ya asubuhi.
Akamwambia asante sana. Sasa Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga imewafikisha mahakamani vigogo 6 wa kampuni ya chai ya Mponde Tea Estate Limited wakituhumiwa kuhujumu uchumi na kuisababisha serikali hasara ya shilingi bilioni 30. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Christopher Mariba amesema watuhumiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo kwa nyakati tofauti kati ya mwaka 2000 hadi 2013 ambapo walifanya udanganyifu wa kuagiza vifaa na malighafi kwa niaba ya wakulima wadogo wa chai wilaya ya Lushoto kwa msamaha wa kodi.
Waliofikishwa mahakamani ni Bwana Nawabu Abdurrahman Abrahim Mula, Bwana Shahdadi Nawabu Mula, Bwana William Shelukindo, Bwana Richard Abrahmani Mbuguni, Bwana Richard Madandi Semroki na Bwana Rajabu Ali Msagati ambao ni wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Mponde Tea Estate Company na wamesomewa mashtaka mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Tanga. Baada ya kusomewa mashtaka, washtakiwa hawakutakiwa kujibu lolote kwa kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza shauri hili. Mahakama pia imejizuia kusikiliza maombi ya dhamana ya washtakiwa kwa sababu zile zile kwamba mahakama haina mamlaka kisheria ya kusikiliza shauri lao.
Ni Christopher Mariba huyo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga. Na tunakamilisha namna hii. Kuna mapishi na mapishi na kuna wapishi na wapishi. Ila upishi huu sijawahi kuuona. Hivi unawezaje kumwaga chipsi kwenye karai zikiwa kwenye kibakuli kidogo, halafu zikatoka zimeiva zikajaza ndoo?
भाई की वीडियो बना दिया हूँ मैं। बा बढ़िया।
Mm. Mm. Mm.
भाई की video बना दिया हूँ मैं।
Kuna mtu mmoja ananiambia eti ni popcorn. Popcorn ni bisi, bisi nyeupe ni ndogo. Hizi haziwezi kuwa popcorn.
Sasa hivyo zinavyoumuka ndio maana mtu anakuambia popcorn hiyo. Wewe umeongeza kidogo unapata nyingi kivipi?
Chips bana. Chips zile.
Sasa ndo zimeumukaje mpaka zikawa nyingi hivyo? Ndio maana mtu anakuambia nani nini bisi.
Ndio mimi najiuliza.
Unless kama ni nani.
Haya, ligi inachezwa Jumapili, Simba na Yanga. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Hii si flyover ya kwanza, zinakuja zingine.
Rais Magufuli afungua daraja la juu Dar es Salaam laitwa Mfugale.
Kivuko cha MV Nyerere kilichopata ajali mbioni kuanza kuvutwa kusogezwa nchi kavu.
Waziri Mkuu Majaliwa wataka wanajiosayansi kulinda rasilimali za nchi. Basi kufikia hapo kwa leo ndio tunakamilisha taarifa hii ya habari hapa AzamNews. Tunakushukuru umekuwa nasi. Taarifa nyingine ya habari kutoka hapa ni kesho panapo majaliwa. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tunampisha Ahmed Abdallah na mshike mshike viwanjani. Usisahau saa 4 Sultani wangu Sultani.
Jiga likakanwa leo.
Nakwambia.
Hey, hey. Acha.
Mruhusu.
Hey.